Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka vijana ambao ni wanamichezo na mashabiki wa mpira wa kikapu katika mkoa wa Mjini kuendelea kujitokeza kuenzi na kuendeleza mchezo huo. Mara baada ya kukabidhi zawadi kwa wachezaji wa mpira wa kikapu waliocheza mchezo wa kirafiki huko Maisara mjini Unguja, Ayubu amesema kama ambavyo serikali iliahidi, ujenzi wa viwanja vya mchezo wa basketball utaendelea kwa lengo la kukuza mchezo huo.
Mchezo wa leo wa basketball ninaamini utakuwa umejenga uhusiano na umoja na mshikamano miongoni mwa wachezaji, lakini pia umejenga mashirikiano mazuri baina ya jumuiya na vyama vya michezo. Mwaka jana nilivyokuja hapa mlinidai viwanja na niliwaahidi kuwa serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein inaendelea kufanya kazi hiyo. Ninaamini mnaona wenyewe pale katika viwanja vya Mausitum nini kinaendelea.
Kwa upande wake, mgeni mwalikwa ambaye pia ni balozi wa mpira wa kikapu Tanzania Jokate Mwegelo amesema ni bora vijana wajitokeze kushiriki michezo kuliko kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Kuepuka tabia hatarishi. Tabia hatarishi ni kama zipi? Tabia hatarishi ni kama kuingia kwenye madawa ya kulevya, ambao hata serikali inapingana sana na vijana kujihusisha kwenye madawa ya kulevya, inapingana sana na watu kuuza madawa ya kulevya.
Tunaomba tusikilizane kidogo. Tuanze na Razali, alafu tutakuja na Coutinho, ni mtangazaji wa Cloud alafu tutakwenda na rais, alafu tutamaliza
Kuwa wavivu. Unajua michezo unachangamka akili yako, na ukishafanya michezo utasoma kidogo, utalala, utaamka, utafanya vitu vya kimaendeleo.
Jokate
Kwa hiyo vijana wasipende vitu ambavyo vitawaua.
atakuwa namba 3. Mheshimiwa, salamu alaikum.
Madawa ya kulevya yanapoteza utu wa kijana, anapoteza thamani yako, haikuongezeki chochote na kufanya wewe legelege, unakuwa goigoi.
Sema tena. Safi sana jamani.
Uwazi hata maisha yako, uwazi jamii yako, uwazi nchi yako, uwazi kusaidia familia yako.
Kwa kweli mchezo wa basket kama ulikufa hivi, lakini leo mmeonyesha kumefufua kwa hali ya juu.
Unakuwa ni mzigo kwa taifa, unakuwa ni mzigo kwa familia, unakuwa ni mzigo kwa jamii yako.
Yaani kila mtu aliyokaa hapa, mashabiki waliokuja wamefurahi sana kutokana na mchezo wenu, wameonyesha viwango vya hali ya juu.
Michezo inatoa watu, kuna watu wengi sana wamenufaika kupitia michezo na mifano iko hai. Sasa wewe kijana na uangalie kupitia michezo watu wangapi wamefaidika, kupitia madawa kulevya watu wangapi wamefaidika.
Safi sana. Jambo jingine nilipenda kusema kwamba tupo kwa ajili ya kusupport ambao
Watu wengi wamepoteza dira ya maisha yao kwa kuingia katika michezo ya mitego ya madawa ya kulevya.
Hili ni bonanza la nne kuandaliwa na taasisi ya Zaiba iliyolenga kuinua harakati za vijana visiwani humu, ambapo kwa mwaka huu imehusisha wachezaji nyota wakongwe na vijana mbalimbali ili kuupa mvuto mchezo huo.
Let me get a little bit to say you're certified and need a certificate. I don't want to you an idiot.